Onge kama baba Senego, onge kama baba Senego, onge kama baba Senego, onge kama baba. Get up, stand up, stand up for your rights. Get up, stand up, don't give up the fight. Nimeimba huo wimbo nikimwambia Baba Raila Amolo Odinga kama ilivyoimbwa, get up, stand up, stand up for your rights. Don't give up the fight. Baba, nataka nikwambie Baba Raila Amolo Odinga, don't give up the fight. Hawa Wakenya wengi wana imani na wewe na wanajua wewe peke yako ndio utaweza kukomboa taifa la Kenya. Mombasa oye! Mombasa oye! Sisi tukiwa na Abdulswamad Sharif Nassir aka Mwana Mwema, tunasema gavana wetu ametekeleza devolution, kwa sababu leo afya imekuwa devolved na tunaona mahospitali, tunaona matibabu, tunaona NHIF na tunakwambia gavana, shukrani sana. Tukienda katika chekechea, tunaona umebeba mambo ya chekechea na mambo ya wanafunzi. Kwa hivyo tunajua devolution ambayo baba aliileta imekuwa sawa. Mombasa oye! Waswahili wana msemo wao, wanasema kichwa cha kuku akistahimili kilemba. Ruto, ulitaka kuwa rais na tukakwambia hutaweza kustahimili uraisi, ukasema mimi uraisi nauweza, ukafungwa kilemba. Je, sasa mbona yankuchachia? Je, sasa mbona wazomwa Meru? Juzi amezomwa Meru, wakati anazomwa, oh, labda ni baba, oh, labda ni ODM, kimekuramba, umeingia cha kike. Mombasa oye! Mombasa oye! Kila ukikaa, oh, tumerithi madeni kutoka kwa Uhuru, sijui serikali ya handshake. Baba alipokuwa na Kibaki katika serikali ya Accord walioipata kutoka minyororo ya Moi, kulikuwa hakuna chochote, shilingi ilikuwa imeharibika, lakini Baba Raila Amolo Odinga na Kibaki walitengeza nchi, wakatengeza shilingi, wakaleta free education, wakaleta Linda Mama, wakaleta employment na kazi mtaani kwa vijana. Leo William Samoei Ruto umekuja kuondoa kazi mtaani. Hawa vijana kweli unawapenda hawa? Shame on you. Lakini baba lao Abdulswamad Sharif Nassir alisema haidhuru, nitawaletea Mombasa yangu, niweke vijana waweze kupata ajira. Gavana oye! Nataka kuwaambia Wakenya, sasa hivi ukiweka token baba, juzi nimefanya example moja nyumbani, nikachukua 2,000 nikaweka token, nikajaza namba, nikaweka, nikawa na saa yangu naangalia. Baba, haikumaliza 1 hour, jamaa moto ushakata bwana. Nchi gani ino sisi ambao tunatembea nayo ino jamani? Twende kwa sola ama tufanye nini? Lakini tunajua the solution is our Mandela, Baba Raila Amolo Odinga. You are our liberator, you are our savior. Kama vile vile Noa aliyeingiza watu katika jahazi na kuwakomboa. Baba, tunajua wewe ni mkombozi wa taifa la Kenya. Mombasa oye! Mombasa oye! Tumewaambia watutengezee ajira, wanasema oh, sisi tutawajengea nyumba. Unajenga nyumba wakati juzi Taita Taveta umevunjia familia 3,000, familia 3,000 zimelala nje bila chakula, bila mattress, bila kitanda, alafu unasema mimi ni baba wa mayatima, mimi ni baba wa wanyonge. Shame on Kenya Kwanza government. Kwanza sisi tunajiuliza hapa Kenya, do we have a governance? Do we have leadership in this country? Where are we as a country? Baba, jamaa, hatuwezi kuvumilia. Baba, mimi nalia sana. Baba wa mayatima, wewe ndio baba wa wamama, wewe ndio baba wa Wakenya, wewe ndio baba wa Sema onge ng'ama baba osenego, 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 onge ng'ama baba osenego. Mombasa hoye!
Asante, asante,
Mombasa hoye! Sisi wana Mombasa, wana Kisumu wanasema wanjo Kisumu wangini baba, na sisi tunasema wanjo Mombasa wangini baba, ng'ato kokuto gi baba abiro neno, utajua ujui. Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga? Wapi kelele ya Abdulswamad Sharif Nassir? Aluta continua. No retreat! No retreat! No retreat! Makomando mupo mupo? Baba akisema left ni left, si left. Akisema right ni right. Tuko chonjo sisi, hatujali roros.
asante. Spika wa County Assembly ya Kilifi, alafu tuwasikie.